BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Suala la ulemavu ni jambo ambalo kila mwanadamu wetu linaweza kumkuta, na kwa upande wa Neema kwa sasa Mungu kamjalia amezaliwa na ulemavu na anaishi na ulemavu, lakini hakutamani.
Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahamudi huko Mgambo wilaya ya Kaskazini B mara baada ya kuzitembelea familia mbili tofauti zenye watoto walemavu wenye mazingira magumu. Ziara hiyo imejiri mara baada ya kutolewa taarifa kwa baadhi ya vyombo vya habari. Mmoja kati ya watoto hao ambaye ni Neema Ali anayelelewa na mama mmoja anayefahamika kwa jina la Nyeshi Juma Kidawa, mkazi wa Mgambo, baada ya kutelekezwa na wazazi wake wawili mtoto huyo, yaani baba na mama. Mheshimiwa Ayubu amethibitisha kutelekezwa kwa mtoto huyo.
Kuna mtoto anaitwa Neema kwenye shehia ya Mgambo ambaye anaishi kwenye mazingira magumu na ni mlemavu. Mama yake mtoto huyu hajulikani alipo na baba yake vile vile hajulikani alipo, ingawa kwa sasa kazi tunayoifanya ni angalau kumtafuta baba yake yuko wapi, ili kuona namna gani anatimiza wajibu wake kama mzazi, asiwe amemtelekeza mtoto huyu kama ni mtu wa mbali.
Pia amewataka wananchi wanaoishi ndani ya mkoa huo ambao wanakabiliwa na changamoto ya kumlea au kuwalea walemavu hasa wenye mazingira magumu kufika ofisi ya wilaya na mkoa ili waweze kushirikiana naye katika kuzitatua changamoto zinazowakabili.
Familia inayomtunza Neema sio wazazi wake, lakini wana uhitaji. Hili ni jambo kubwa na ni kweli linaonyesha ubinadamu walionao. Niombe sana kwa mwananchi yoyote wa mkoa wa Kaskazini Unguja ambaye ana mtoto, mzee, kijana au mwingine yeyote ambaye ana changamoto za aina hii, asisite kuja kwetu katika ofisi zetu za wilaya na mkoa.
Naye afisa wa watu wenye ulemavu wilaya Kaskazini B ndugu Abdallah Yahya amezishauri familia zenye watoto wenye ulemavu kuacha tabia ya kuwatupa au kuwatelekeza.
Naitwa Abdallah Yahya Lada, ni afisa watu wenye ulemavu wilaya Kaskazini B. Kwa kweli tumefarijika sana kuona jitihada za serikali kupitia kiongozi wetu mkuu wa mkoa. Ushauri wangu kwa wazazi ambao wanapata watoto wenye ulemavu, kwanza ujue kwamba ulemavu, kila binadamu sote tumeumba sawa. Ulemavu ni matokeo katika ukuaji. Kwa hiyo waone ni moja katika maisha yao, si vizuri kuwatupa au kuwatelekeza.
Kwa upande wake ndugu Asli ambaye ni raia wa Uturuki akiwa visiwani Zanzibar na wenzake wawili wameungana na mkuu wa mkoa huo kwa lengo la kuzifariji familia hizo baada ya kuguswa na taarifa iliyotolewa na baadhi ya vyombo vya habari vya Zanzibar kupitia taarifa ya mtoto Neema. Akaeleza ni kwa kiasi gani walivyoguswa na tukio hilo.
I'm Aslı. My surname is Köse, and we come from Turkey. So the way I heard about this family is through local news, basically. As we were planning our trip to Zanzibar, we were in contact with Miss Ezra over here, and she informed us that this was happening and we should go visit them and help them in any way that we can. So when I heard the story, I was obviously very, very captivated.
Akitoa shukrani kwa msaada aliopewa mama anayemlea mtoto huyo kwa sasa ambaye ni Binyeshi Juma Kidawa, ametoa shukrani hizo pamoja na kutoa ushauri kwa wananchi wenziwe inapotokea changamoto kama hizo.
Kwa jina naitwa Nyeshi Juma Kidawa, mkazi wa Mgambo. Natoa shukurani kubwa sana kuletwa misaada hii kwa kustirika na watoto wangu na mwanangu Neema Ali. Mwenyezi Mungu akuzidishieni baraka, atupe imani, atupe nguvu kwa sote katika nchi yetu. Na shauri wananchi wenzangu, kila inapotokea tatizo hili wakubali kubeba mzigo, kwa sababu hii ni hekima ya Mwenyezi Mungu baadaye tunakokwenda. Kwa hivyo wasiwe na hasira wakapuuza, wakatupa au wakatia chooni, ili nakuwa haina maana, haisaidii chochote. Isipokuwa tuchukue hekima kwa Mwenyezi Mungu tupate thawabu zetu tunakokaa hapa duniani mpaka tunakokwenda kesho mbele ya haki.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.